Na mtazamaji, karibu tena, tuendelee na vidokezo ambapo shughuli za uchukuzi na usafiri kwenye barabara kuu ya kutoka Misikhu kuelekea Webuye zilitatizika kwa muda wa saa 5 baada ya wakazi wa soko hilo kuandamana na kufunga barabara hiyo. Wakazi hao pia walivunja duka moja linalokisiwa kuuza dawa za kulevya baada ya mwili wa msichana mmoja wa miaka 7 kupatikana sokoni humo. Waandamanaji wanalalamikia kuwa usalama umedorora eneo hilo huku polisi wakishindwa kudhibiti biashara ya dawa za kulevya.
Tulipata habari kwamba kuna mtoto alipotea juzi na kufika jana jioni mtoto amepatikana ametupwa, na alipoangaliwa vizuri akapatikana kwamba amenajiziwa. So yaonekana kwamba mtoto alichukuliwa akanajisiwa na kisha baadaye akatupwa, ambalo ni jambo la kinyama sana.
Sisi kama wakaaji wa Misikhu tunahitaji kama mtu anakuja kwa hii Misikhu mgeni, lazima tumtambue, tumregister kwa kitabu yetu ya Misikhu. Hatutaki watu wakuje wageni wakuharibie soko yetu ya Misikhu.
Tumelalamika muda mrefu, lakini inaonekana kwamba viongozi wale ambao tunalalamika kwao hawachukui sheria. Sasa wananchi wameamua leo wakasema hawataki biashara hii hapa Misikhu. Wanaomba kwamba huyo mtu ahame na aende afanye mahali kwingine, hatutaki hiyo biashara tena Misikhu.
Kesi ya mtoto ndio imeleta shida kubwa zaidi. Kwa hivyo tumekuwa na biashara hapa sokoni, biashara ambayo watoto wengi wameharibika, biashara ya bangi, madawa ya kulevya na vitu zingine.
Tuko na maofisa wenzetu ambao wanafanya kazi, lakini wengine wamekaa hapa kwa muda mrefu, kazi yao ni kusanya pesa tu.
Na mtazamaji, huku ikiwa imesalia miezi miwili